You need to talk about things ambao ni local. Muongelee mama ntilie, muongelee daladala, ongea nini chote.
Maisha ya kawaida ya Tanzania.
Maisha ya kawaida kabisa Tanzania.
Yeah.
If you do that, you are bad. Kwa you have everything ambao wengine hawana. Hii itakuchelewesha kwa soko. Nimeona ili soko. I've been on the entertainment.
Yeah.
Nimekuwa na talks kibao na Seven Mosha yule. So I'm around. Watu wengine wanajua, kwa hiyo nikawa najua chote. So kuona ile passion yake na kile chote, so nikasema, you know what? Kwenye map yangu yote ya maisha haya, I can never go. If this guy is very funny, my mother is funny, I don't know what the future will hold. Maybe my kids will be funny and they need to be do something kwenye comedy. So I need to invest all my energy in time and thinking. Kwa ninavyofanya vitu vyote. So mimi ndani ya miaka 3 au 4 5 nyuma, nadhani ni dedicate yote kwa ajili ya Koi. So it was 100%. Everything was comedy, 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 comedy. So nimekuja kugundua kwamba nini kinachomiss kila kitu. Nimekutana na sponsors na chochote. So that's ndo mpaka tunakutana na nyie. Nadhani mmoja kukutana na wewe ni kwamba tunakutana kwa yeye kwamba tunataka kuleta solution ya kwamba isiwe tena tasnia yenye majina ambao watu wana hela.
Tumekutana kwenye comedy pia, yeah.
And we want it to be something different.
Yeah. Yeah.
Yes, and sasa ndo huyu sasa huyu Clay. Kwa Clay mwenye tech. Sasa tech nao nikaendelea. So far imepata failures ambazo sio failure. We call them it's a lesson.
Yeah.
It was part of the plan. Yeah, mi kuna product moja ilikuwa inaitwa hashtag.
Bonge la concept alafu ilikuwa.
Yeah, bonge ya concept, yeah. So Vodacom walikuwa
Afu huwezi amini, niliona mock-up ya kudesign ofisi ya hashtag kabla sijakutana na wewe. Almost 2 years before nimekutana na wewe.
Okay.
Nikaona mock-up, kuona mtu fulani akafanya sijui.
Yeah.
Tena it was a video ambayo iko rendered kabisa, iko bonge la ofisi.
Rendered. Bonge moja ofisi. Yeah, so tukafanya ile, tukaenda, tukaenda, tukaenda. So Mungu anasaidia kwamba kwenye tech sasa hivi imekuja kuwa at the very right time. Tumepata kila kitu. Sasa hivi ni kwamba ni muda sahihi. Kwa ile ndoto ambayo mimi nilikuwa nasema ni kama ni help as a, namuona kakaangu industry. So leo nafurahi sana. Nafurahi when everything that I see kwenye comedy. Nasema okay, sasa hivi sio tena wakati tena wa kuanza kufikiria tena sponsor ananiuliza watachekesha kweli.
Yeah.
That was the hardest question ya kujibu. Anakuuliza.
But also pia unajua kuna kipindi zamani. I like where comedy is right now. Unajua eh? Yani napenda tuko kwenye space where we're actually trying to do comedy. Na tunaposema stand up comedy, somebody's actually standing up with a mic in his hand telling a story that's supposed to make you laugh.
Exactly. Exactly.
Ambayo nyuma kidogo ilikuwa inashindwa kwa stand up comedy, inabidi uigize, sababu tulikuwa tunaugiza ucheshi. Ambayo sometimes inabidi ufanye ujinga ili ichekeshe.
Lakini tafsiri pia stand up comedy kwa Tanzania inasababisha wafanye hivyo.
Aje?
Tafsiri ya stand up comedy kwa Tanzania inaitwa hivi, yani hata wanavyosajiliwa wao wapo chini ya bodi ya filamu. Inasema ni maigizo ya jukwaani.
Ni maigizo ya jukwaani. Ndio maana.
Sasa hivi tunasema tu kwamba ucheshi wima, lakini anaajiriwa, anakuwa registered kama anafanya maigizo ya jukwaani. Kwa hiyo kidogo hata kwa walichofanya. Unajua kingine ni kwamba something can be very successful kwenye nchi zingine, lakini kwa nchi yenu unatafuta jinsi ya kuifanya ili waweze kucope na hiyo nchi yenu.
Ndio. Sasa.
Kwa mfano bado hata sisi hatufanyi stand up. Mimi kama tungekuwa tunaleta majina yetu tungesema Baba Bongo stand up comedy. Sababu there are so much vinafanyika kwenye comedy ambavyo bado yani sisi kuna hizi elements za mic inatakiwa iweje, sijui stage iweje, sijui nini. Humu bado watu wanaingia na madansa, kuna so much.
Yeah.
Kwa sababu bado yuko. Ndio maana hata wale wanaofanya pure stand up unakuta bado jamii na yenyewe bado haijakaa ku pay attention.
Yes.
Kwa sababu wao wa digital not shoot clip tu inaenda, wanapata labda mileage, wanapata kitu chochote. Lakini hao watu ambao wanakaa ku craft kwamba for someone to laugh imekuwa a bit hard.
Yes.